NAWEZAJE kushinda uchungu wa moyo? Nawezaje kushinda uchungu? Jambo la nne, kutokuwaza yale magumu au mabaya yote uliyoyapitia. Kutokuwaza yale magumu au mabaya yote uliyoyapitia. Kutokuwaza yale magumu au mabaya yote uliyoyapitia. Narudia tena, kutokuwaza yale magumu au mabaya yote uliyoyapitia. Watu wengi sana wanaingia kwenye uchungu kwa sababu ya mawazo. Mawazo yale yale ya mambo yaliyowakuta kwenye maisha yao. Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kujua ni kukaza mwendo. Biblia inasema mtu anayelima shamba huku anaangalia nyuma hafai katika ufalme wa mbinguni. Wewe unaelima shamba huku unaangalia nyuma haufai. Ukishaanza hivi, kwa nini? Kwa nini mimi nilizaa nje ya ndoa? Kwa nini mimi? Ukishaanza majuto, kwa nini mimi? Sasa ni leo, jana utaitengeneza wewe. Unaweza kuitengeneza jana wewe. Na kuuliza, unaweza kuitengeneza jana? Huna uwezo wa kuitengeneza jana hata kidogo. Huna uwezo. Ukishaanza, kwa nini mimi sikusoma shule vizuri? Ninafeli saa hizi nateseka. Kwa nini? Kwa nini mimi niliolewa na huyu mama? Niliolewa na huyu baba? Kwa nini nilimoa huyu mama? Mbona nateseka? Kwa nini maumivu haya na haya? Kwa nini mateso haya? Na ni huyo mtu mwenye huzuni ya moyo au mwenye uchungu wa moyo. Anaanza kukumbuka mambo ya zamani. Hayo ndo anayafikiria. Kuna kuta siku nzima, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sikiliza mwana wa Mungu, ukitaka ushinde, acha kufikiri na kuwazawaza mambo ya nyuma. Yesu mwenyewe alishatukataza. Aisha kataza kabisa, msiyatafakari mambo ya kwanza, wala msiyakumbuke mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya. Je, hamtalijua sasa? Litachipuka. Akasema hivi, nitatengeneza njia wapi? Jangwani, na mito ya maji wapi? Nyikani. Ili Bwana atende jambo jipya katika maisha yako, unaacha kutafakari na kuwaza dhidi ya mwanaume yule aliyekutenda, uliyekuwa unatembea naye ukiwa shuleni, aliyekusababisha maumivu na mateso hayo ulionayo. Unateseka kwa sababu ya li mwanaume limoja hivi sekondari likudanganya nitakoa, kumbe liongo, likakupa mimba ukatoa hiyo mimba, na ndo maana ndo chanzo cha matatizo yako mpaka leo. Sasa unaendeleaga kujuta kwa hiyo mwanaume. Endelea kujuta. Hapana, sio muda wa kujuta kwa sababu ya yule mwanaume. Ni muda wa kuanzia hapo ulipoishia hapo na kusonga mbele, kwa sababu nimekuambia hivi, mtu hana jana, mtu ana leo, na mtu hana kesho, ana leo. Kesho inategemea leo yako. Leo yako unaitengenezaje? Tengeneza leo vizuri ili kesho yako iwe na furaha. Acha kulalamika jana ambapo kuitengenezea leo. Jana haitakusaidia chochote. Watu wengi sana wamekwisha kuvuka, wameshindwa kuvuka kwa sababu ya kuwaza maumivu ya jana. Mtu anapoanza kuwaza kwa nini mimi, acha kuwaza yote yaliyopita. Waswahili wanasema yaliyopita si nini? Si ndwele. Tugange yajayo, au mavi ya zamani hayanuki. Hayo yote ni methali ambazo wahenga walikuwa wanasema ili kuwatia moyo watu walioharibu jana. Na mimi nakwambia uliharibu jana, kwani una huzuni? Wako watu waliowahi kuharibu jana na wakatengeneza kesho ikawa na bora, ikawa bora zaidi, na tunawasoma. Naweza namfuata mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo aliwahi kuiharibu jana. Aliharibu jana tena kwa kuwa watumishi wa Mungu. Si unanielewa? Kwa kuwa watumishi wa Mungu. Lakini angalia kesho yake ilivyokuwa. Mpaka leo tunamsoma mtumishi wa Mungu Paulo, Paulo, Paulo. Unafikiri alianza cream? Hakuanza cream. Hata watumishi unaoona wengi wengi. Wengi hawakuanza cream kama unavyofikiri kwamba wao walizaliwa na utumishi tumboni, basi Mungu aliwatenga akawapeleka milimani kama kina Elia, akawapeleka milimani kama kina Yohana, kwao hawakuwahi hata kuzini. Hawakuwahi hata kukaa na mwanamke yoyote, kwao walikuwa wakamilifu. Ni wachache wamepata hiyo neema, ndio wapo, lakini sio wote. Sio wote. Sio wote. Wengi wengi kupitia kwenye changamoto kaza wa kaza. Kisha anza kuwaza, kwa nini mimi jana? Kwa nini mwaka jana? Kwa nini juzi? Jana sikuomba, juzi sikuomba jamani. Unaiharibu leo. Sema amen. Ili leo yako isiharibike, acha kuwaza. Acha kuwaza, anza kutengeneza kesho yako kuanzia leo. Anza kuiombea kesho yako kuanzia leo. Anza kuitafuta kesho yako kuanzia leo kwa kishindo kikubwa na kwa kusema leo naitengeneza kesho yangu. Naitengeneza. Jana sikuomba, haimaanishi sikuomba, madam sijafa, naweza nikaitengeneza kesho. Anza mbio sasa, anza mbio leo. Acha kuitazama jana. Acha kuitazama jana.
Mimi naitazamaga jana kwa namna ya tofauti sana na ambavyo unaweza kufikiri. Ndio. Ndio. Sema amen. Mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi naota hivi na hivi na hivi, nikamwambia wewe alimadam hujafa, anza sasa. Anza sasa, alimadam ni mzima. Alimadamu nikishaamka tu. Nikishaamka sijafa, naanza pambano. Shetani ana kawaida ya kuaminisha watu kwamba amewashinda, kumbe hana uwezo wote wa kumshinda mtu yeyote. Jambo la tano, samehe wote waliokufanya uumie au upitie hali hiyo. Uchungu wa moyo unaisha pia kwa kuwasamehe watu waliokufanya uumie. Kuna watu wamekufanya uumie, kuna watu wamekukwaza kanisani, mtaani, kazini kwako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Kuna watu wamekukwaza. Ili uweze kuondoa uchungu wa moyo, hao wote waliokuumiza, hao wote waliokukwaza, unawachukulia kama walimu waliokufundisha, waliokufanya uweze kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unaona kama walimu waliokuwa na kuchapa viboko shuleni kwamba nao ni walimu tu, kwa wamenichapa viboko ili mimi nifike mbali. Kwa wao ni wanadamu tu, wametumika kunifundisha. Wao ni shamba darasa. Unapoona kwamba ni shamba darasa, tayari unakuwa na amani. Kwa hiyo anzia hapo kutengeneza kesho yako kwa kuwasamehe wote waliokuumiza. Wasamehe wote. Wote. Samehe yule mwanaume aliyekutesa. Samehe yule mwanaume aliyekuachia mimba. Samehe yule dada aliyekukimbia. Samehe yule baba aliyekuumiza. Samehe wale wazazi waliokukataa. Wasamehe wote waliokuchoka, wakakutania, wakakusema ovyo, wasamehe ili uondoe uchungu wa moyo. Ukisoma Zaburi ya 103, maandiko matakatifu yanatuambia kabisa kwamba akusamee maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Kwenye uzima ni pia ni msamaha. Unapowasamehe watu ndipo unapata uponyaji au uzima. Kwa ndani ya msamaha kuna uponyaji, ndani ya msamaha kuna ushindi. Sema amen. Kwa unaposamehewa, unapowasamehe wengine ndipo unapopata ushindi. Kama usilipize kisasi, usije ukalipize kisasi kwamba subiri, wao wamenifanyia hivi na mimi nitafanyia hivi. Usilipize kisasi. Wasamehe ili uondoe shina la nini? Shina la uchungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 na mstari wa 14, 3:14, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukao kutoka juu, bali ni ya dunia na ya tabia ya kibinadamu na ya shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani na ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki, imejaa rehema na matunda mema. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Kwa hiyo pakiwa na ugomvi na nini, hapo kuna uchungu. Achana na hivyo, we sikiliza, jaa rehema, wasamehe, we angalia siri ya ufalme kwamba tunahitaji kwenda mbinguni. Tunahitaji kwenda mbinguni. Mimi hapa nilipopanga, ndio nimepanga nyumba. Hapa nilipopanga kuna mama mmoja akatumika tu kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kushambulia sana, kuleta pawe na mtafaruku ambao hapana amani kwa wapangaji wengine pamoja na mimi na familia yangu. Nikamwita yule mama mara ya kwanza akagoma, sitaki kusikiliza, sitaki kusikiliza. Basi wakamshauri, msikilize basi mtumishi wa Mungu. Akakubali, ndivyo nikawashauri. Lengo ni nini? Lengo natafuta amani, kwa sababu mimi kama mtumishi wa Mungu faida yangu ni watu. Nisipokuwa na watu wa kuhubiri, mimi sio mchungaji. Lazima nipate watu wa kuhubiri. Nikatafuta amani, nikamshauri, tukashauriana. Lengo nitafute tu amani, kwa sababu najua uchungu ukishapelekea hapa kunakuwa na simanzi ya moyo na simanzi ya uso. Sema amen. Kwa hiyo mwana wa Mungu, wewe mwenye kusamehe. Akikuuzembu hata kabla hajakuomba msamaha, wewe tafuta suluhu. Kwa nini? Unatafuta mbingu, usitafute kushindana. Utashindana na wanadamu, utaweza? Huwezi ukashindana na mwanadamu. Huwezi ukashindana na mwanadamu. Tafuta suluhu kwa ajili, kwa sababu shetani anatumia wao wanadamu ili akuharibu, akuvunje, akuteketeze, akupeleke motoni. Lakini wewe kwa sababu na kiu ya mbingu, tafuta sana kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Jambo la mwisho na la sita, namna gani ya kuondoa uchungu wa mtu ndani ya moyo. Epuka mitego iliyokufanya ukaingia kwenye uchungu. Epuka yale yaliyokupelekea ukaingia kwenye simanzi ya moyo. Epuka yale yaliyokufanya uteseke hivyo unavyoteseka. Epuka kile kilichokupelekea uwe hivyo ulivyo. Kama ni marafiki, achana nao. Kama ni marafiki, tengana nao. Kama ni majirani, uwe makini nao. Achana na maisha ya anasa, achana na maisha ya zamani yaliyokuingiza huko, maisha ya kuchezesha madisko, maisha yanayokupelekea uwe na majuto. Kama ni pombe imekupelekea uwe na stress na huzuni, achana nayo pombe wewe. Chochote kile ambacho kimekupelekea hivyo, achana nacho. Ishi na watu wanaoweza kukusaidia hapo ulipo. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 4, Efeso sura ya 4, kitabu cha Efeso sura ya 4 na ule mstari wa 14, maneno matakatifu ya Bwana wangu Yesu yanasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku, nitaanzia tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Efeso hiyo, Efeso no, sura ya 4 mstari wa 26, samani 26 inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Sikiza, na uchungu wenu bado haujawatoka. Naongelea uchungu hapo. Wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na hasira, lakini jambo la msingi uchungu wako usikae sana ndani yako. Usikae sana uchungu kwa mtu, uchungu kwa watu wengine. Kwa hiyo epuka yale mambo ambayo yalikupelekea hayo. Kama ni hasira usiwe na, uwe nayo lakini uwe nayo kiasi, isikufanye mpaka ukaingia uwe na hasira ile ya kiungu ya kuziokoa roho, ya kuziponya roho, lakini sio hasira ambayo inakupelekea uingie kwenye majuto au kwenye mateso ambayo hayatakuwa na maana. Jambo la msingi, mwana wa Mungu, tafuta utakatifu na kuwa na amani na watu wote ambao hakuna atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Ndio maana asema mtu yote asipungukiwe neema ya nini? Ya Mungu. Unapokosa amani na watu wote, unapokosa utakatifu, unapungukiwa kitu kinaitwa neema ya Mungu. Kwa hiyo hayo yote ili uweze kuvuka kwenye uchungu wa aina yoyote, unahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo unapopata neema ya Mungu, unavuka kwenye changamoto na hali mbaya ambayo unaipitia. Kwa hiyo unaweza kuanzia leo kuitengeneza kesho yako nzuri, ukaacha na simanzi ya moyo na majuto yote yaliyokuumiza, waliokuumiza wote ukawasamee, waliokutesa wote ukawasamee, ukaanza upya leo, ukawa mama bora, ukawa msichana, ukawa kati ya Watanzania 10 watakaotajwa bora na ukawepo, kati ya watumishi wa Mungu 10 watakaotajwa bora na ukawepo, kati ya watumishi ambao majina yao yatatajwa Tanzania na wewe jina lako likawepo, kwa kuanzia leo kutengeneza kesho yako. Na yote yanawezekana kwake aaminie. Yeye amwendea Mungu anapaswa kuamini kwamba yeye yupo, naye huwapa thawabu wale wamuombao. Kwa hiyo Mungu anawapa thawabu wale wanaomuomba. Shalom shalom. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana na karibu sana katika Uamsho wa Kanisa TV. Katika kanisa takatifu la Mungu tuko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Na mimi niliyekuletea ni mchungaji Geoffrey Kaputa. Sema amen.